Mheshimiwa Mchengerwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2017 nilisimama mbele ya bunge lako hili tukufu na nikasema kwamba nchi hii imepata rais mzalendo namba 1. Na niliposimama, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba bunge lako tukufu kufuta neno uzalendo katika kamusi ya Kiswahili iwapo siku moja wabunge walio wengi watasema kwamba mambo yanayofanywa na Dr. John Pombe Magufuli si uzalendo katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokifanya Dr. John Pombe Magufuli ni utekelezaji wa kanuni ya 10 ya uongozi, the law of connection, ambayo inasema kwamba leaders touch the heart before they ask for the hand. Na mambo haya yaliyofanywa hivi punde ni mambo ambayo ya kizalendo na ni mambo ambayo yamemgusa kila Mtanzania katika moyo wake. Wale walio katika vyama vya upinzani, lakini pia hata wale ambao tupo katika chama tawala hapa nchini na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichotokea ni uwepo wa mikataba mibovu, na mimi nakumbuka wakati nasoma historia nilimsoma Karl Peters mwaka 1884 ambaye aliingia Afrika na kuwasainisha mababu zetu mikataba ya hovyo kabisa. Na leo hii tunajionea uwepo wa mikataba mibovu kabisa hapa nchini ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amedhamiria sasa kwa kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2025. Tunaona kabisa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma vyema ukurasa wa 28 na ukurasa wa 29 wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, usimamiaji wa madini yetu na kuhakikisha kwamba madini haya yananufaisha Watanzania walio wengi. Mimi ninaunga mkono azimio letu hili ambalo limetolewa siku ya leo, lakini pia niombe serikali kufuata maelekezo yaliyowahi kutolewa na Keith Jeffries ambaye aliwahi kuwa deputy governor kule Botswana, ambaye aliwahi kusema kwamba the paradox of plenty inatokana kwamba nchi nyingi zenye utajiri wa madini zimekuwa na umaskini wa hali ya juu. Sasa tuombe yale maelekezo yaliyokutolewa na Keith Jeffries tuweze kuyafuata hapa katika nchi yetu hii, ili sasa madini haya yaweze kuwakomboa Watanzania walio wengi. Na mambo mengi ambayo aliwahi kuyazungumzia Keith Jeffries ni uwepo wa open and transparent katika mineral licensing pamoja na taxation regime. Tuombe uwazi uwepo katika mikataba hii ambayo tayari rais amekubali kuleta kwenye bunge hili. Uwazi huu utaweza kuisaidia nchi hii, na tunaamini kabisa sisi Watanzania hususan wa jimbo langu la Rufiji wanaamini kabisa kwamba mambo haya yakitekelezwa vyema, barabara zetu za kutoka Nyamwage Utete zitajengwa kiwango cha lami. Mambo haya yakitekelezwa vyema, basi hata leo hii tusengelikuwa na deni la taifa. Ninaamini kabisa mambo yanayofanya juu.
Asante.
Mwenyekiti, kati ya watu ambao wanasimamia kauli zao ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Pombe Magufuli kabla hata hajawa rais wa nchi hii alitoa kauli kwamba atakapokuwa rais atahakikisha mchanga wa dhahabu hautasafirishwa tena kwenda nchi za nje. Na Mheshimiwa Magufuli kabla hajawa rais alisema ole wao Watanzania watalimia meno endapo watakuwa rais wa nchi hii. Na leo tunashuhudia Watanzania aliowalenga kulimia meno ni mafisadi wanaoiba rasilimali za nchi hii. Na sasa wanaanza kulimia meno. Na ninamuomba rais wetu, hata wale wanaoshabikia na kuunga mkono mafisadi na wenyewe awaweke katika kulimia meno, kwa sababu na wao wanashabikia kuibiwa rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi zote duniani huwezi ukampata mtu wa aina ya Magufuli ambaye amezaliwa kila wakati, ambaye anazaliwa kila mahali. Na ndiyo maana hata nchi zingine wanaanza kumlilia kwamba huenda na sisi tungekuwa na mtu kama huyu, mtu ambaye ana uchungu na watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu wakati anapokea ripoti ya Makinikia alitaka kulia, nilimuona ameshika shavu la kushoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, anasema kama na yeye ana damu. Rais wetu analia na rasilimali za Watanzania. Leo kuna watu hawataki tumpongeze rais wetu wakati amejitoa muhanga. Kuna watu wanajitoa muhanga kulipua ndege, kuna watu wanajitoa muhanga kulipua hata mabunge. Leo rais anajitoa muhanga kufa kwa ajili ya rasilimali za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tusimuunge mkono mtu kama huyu? Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma Isaya 54 mstari wa 17 unasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Na ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hauta.
Asante Mheshimiwa Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wa kikatiba wa bunge hili ni kuisimamia na kuishauri serikali. Wajibu wa bunge sio kuishangilia au kuimba mapambio kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Oda, oda, waheshimiwa. Waheshimiwa.
Kazi ya upinzani sio kupinga kila kitu.
Waheshimiwa. Waheshimiwa upande huu.
Ndio wastaarabu hao, ndio wastaarabu hao.
Waheshimiwa.
Wastaarabu hao.
Waheshimiwa. Subirini. Subirini. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, tuna hoja muhimu kwenye bunge letu leo. Nimetoa warning ya kwanza, na nikitoa warning natoa warning kwa bunge zima. Sasa nyewe mnakataa nini? Nimesimama hapa sababu ya nini? Nataka mkafuturu saizi? Kwa hiyo natoa agizo tena. Mchangiaji yoyote akichangia achiwe achangie kwa namna kanuni zetu zinavyoelekeza, asizomewe wala asiseme. Hii natoa, nitamtoa mtu yote. Mmenielewa? Msitaki kuharibu kazi ya bunge na msitaki kuharibu azimio. Inawezekana wengine upande huu mmetumwa kuharibu azimio. Kwa hiyo natoa onyo tena huku. Mheshimiwa Lissu, mpeni muda wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema wajibu wa kikatiba wa bunge ni kuisimamia na kuishauri serikali, sio kuisifia na kuiimbia mapambio. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili azimio sio azimio la bunge, ni azimio la wana CCM kumpongeza mwenyekiti wao wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sisi sio wanafiki, kama wabunge hili sio wanafiki, basi kwa vile mnataka tumsifu Magufuli kwa kuunda kamati, tuanze na Rais Benjamin Mkapa aliyeunda kamati ya Jenerali Mboma, aliyeunda kamati ya Dr. Kipokola, aliyeunda kamati ya Dr. Bukuku. Kama sisi sio wanafiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuende kwa Kikwete aliyeunda kamati ya Laumasha, akaunda kamati ya Mark Bomani. Kama sisi sio wanafiki, lakini kwa sababu ni wanafiki hatuko tayari hata kusema kwamba.
Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu kaa. Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lissu, nakuomba, sidhani kama ni jambo muhimu kuchangia na kutupia maneno kwa bunge, na kanuni zetu zinakataza. Unatumia lugha ya kuudhi, lakini vile vile unatumia lugha ya kuwatuhumu wabunge wenzio ambayo sio sahihi kwa mujibu wa kanuni zetu. Toa, changia tu mjadala wako. Huna haja kuambia watu wanafiki, huna haja kuwatukana watu, sababu kanuni zetu haziruhusu. Jielekeze kwenye kanuni, na wewe ni mwanasheria mzuri tu. Sheria hizi zimetungwa na bunge letu na wewe ukiwemo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi tunavyozungumza, huyu tunayeambiwa amethubutu, mikataba yote ya madini anayoita ya wizi bado ipo, hakuna uliobadilishwa hata mmoja. Hivi tunavyozungumza, sheria zote ambazo zimetungwa miaka yote hii ambazo zimetuleta hapa tulipo, hakuna iliyoguswa hata moja. Hivi tunavyozungumza
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
100% ya madini ya dhahabu yanayochimbwa Geita yanasafirishwa
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mligwa, kaa chini.
kutokea Geita. Hivi tunavyozungumza 100% ya dhahabu inayochimbwa North Mara Tarime inasafirishwa nje kupitia kiwanja cha ndege cha Kiwanja Tarime. 95% ya dhahabu ya Bulyanhulu inasafirishwa nje kutokea kiwanja Bulyanhulu. 95% ya dhahabu ya Buzwagi inasafirishwa kutoka Buzwagi.
Taarifa.
Alichofanya rais ni kuzuia mapanki wakati minofu inakwenda. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, for the record naomba niseme hizo kamati mbili za Profesa Mruma na Profesa Osoro ni professorial rubbish. Ni uongo, uongo, uongo.
Mheshimiwa Lissu, kaa chini. Waheshimiwa, Mheshimiwa Lissu, muda wako umekwisha, lakini na lugha unazotumia bungeni sio sahihi. Kwa hiyo naomba jina hilo rubbish ulifute. Please. Changia hoja zako. Kiti kitakuruhusu uchangie hoja. Huwezi ukazungumza vitu kama hivyo, lugha ambazo si za kistaarabu ndani ya bunge. Kwa hiyo nakuomba ufute hilo neno lako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na kushukuru sana. Taarifa mbili zilizotolewa na Profesa Mruma na Profesa Osoro hazina utaalamu wowote, haziwezi kasimama mahali popote.
Asante. Asante, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Lusinde.
Ndugu Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa dakika 3 za kuunga mkono azimio la Bunge kwa ajili ya kumpongeza Rais kwa hatua madhubuti alizochukua kuhakikisha kwamba nchi yetu inanufaika kikamilifu na uchimbaji wa madini hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli viongozi wote waliotangulia, naomba unyamaze usiniite, nitakutukana alafu nitaonekana sina maana. Kwa sababu wewe unaniita jina la nini? Mimi mume wako, niache nichangie. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli viongozi wote uliowataja waliotangulia waliunda tume.
Kwenye maudhi.
Na ni kweli wakati ule sheria zetu zilikuwa zinawafeva sana wawekezaji. Kwa wakati ule wa 79, 77 tulihitaji wawekezaji waje wawekeze kwenye sekta ya madini ambao hawakuwepo wawekezaji wakubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume zile zilizoundwa zilifanya kazi yao, lakini tume ya Mheshimiwa Magufuli, kwa nini tunaipongeza? Imefanya kazi na yeye mwenyewe ameenda mbele zaidi, ameweka wazi ripoti za hizi tume hadharani, kila mtu amezisikia, tofauti na tume zilizoundwa hapo kabla. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hii kubwa, kwa sababu haiwezekani taifa lisimpongeze kiongozi wake anapochukua hatua zinazoonekana kwa macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilisema na leo tumegawana. Ukishindwa kupongeza, utapongeza wale wanaotuibia. Na imekuja hiyo wazi kabisa kwenye bunge hili. Umeona ripoti za maprofesa, wataalamu zinaitwa za upuuzi kwa sababu kuna watu wanaunga mkono upande mwingine. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye bunge hili, ambao tunaona kazi nzuri iliyofanywa na rais, na nataka niwaambie tu, sio msemaji wake, lakini nimeona hata kuna klipu mzee Lowassa naye kampongeza rais. Sasa sijui hawa ambao wanakataa kumpongeza rais wanaitoa wapi? Kwa sababu hata Sumaye amempongeza rais na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo ndio maana tunasema bunge zima lina wajibu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa alizozichukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kurekebisha sheria, hivi kwenye bunge la bajeti hili umeletwa mswada wa kurekebisha sheria ya madini? Labda uelewa wangu mdogo, kwa sababu haiwezekani ulete mswada sasa hivi turekebishe hizo sheria wakati tuko kwenye bunge la bajeti. Hapa tunachukua hatua ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, alafu tuitake serikali ilete miswada haraka ya kurekebisha.
Asante. Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba niungane na wabunge wote wazalendo wa nchi hii ya Tanzania ambao wanampongeza rais wetu. Na naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na maneno mengi katika jambo hili. Tukitizama hoja ambayo iko hapa ndani ya bunge letu tukufu, hoja yenyewe kimsingi inatutaka sisi wabunge kwa pamoja tuungane na Watanzania wenzetu ambao kwa mara ya kwanza wameshuhudia uzalendo, ujasiri na hekima na busara iliyotumiwa na rais wetu katika kutekeleza ilani ya uchaguzi na mwenendo mzima wa utendaji kazi wa serikali katika kulinda rasilimali za taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika historia ya nchi yetu ya Tanzania, ninashukuru leo Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumza vizuri sana. Ameona kuna umuhimu tunapompongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli, tuwapongeze na marais waliotangulia pia. Ingawa jana Tundu Lissu huyo huyo aliwadhalilisha pia marais waliotangulia katika hoja hii hii. Sasa ninachojifunza hapa ni kwamba hata dhamira za mioyo ya wenzetu kumbe wanakubaliana na kazi nzuri aliyoifanya rais pamoja na watangulizi wake. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Marais waliotangulia walianzisha hoja hii kwa namna moja ama nyingine kwa kuunda kamati zile zinazojulikana. Lakini kazi iliyokuja kuendelezwa ambayo pia tunaipongeza vizuri leo ni kitendo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kuiweka kwanza ripoti hizo zote mbili hadharani na zikasikika na Watanzania wote. Lakini la pili ni kuanza kuchukua hatua kwa ripoti ile ya kwanza. Lakini la tatu ni kutoa maagizo makubwa kwenye ripoti hii. Kwa hiyo Watanzania
Asante, dakika 3 zako zimekwisha.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.